Tunamshukuru Mungu tena kwa sababu ya wema wake na fadhili zake nyingi sana kwenye maisha yetu. Leo ninakuja na title inayosema furaha ya waovu ni ya muda kitambo tu. Title inasema furaha ya waovu ni ya muda kitambo tu. Furaha ya mtu yeyote aliye muovu ni ya muda kitambo tu. Ni kweli utacheka, ni kweli mtacheka, mmemuua mtoto wa mchungaji Mbarikiwa. Ni kweli mnacheka, tunamhangaisha Mbarikiwa mahakamani, tunamhangaisha polisi. Ni kwa kitambo, ni kwa kitambo, ni kwa kitambo tu. Ni kwa kitambo, ni kwa kitambo, ni kwa kitambo tu. Furaha ya waovu ni ya muda kitambo. Upo wakati ambao unakuja, Mungu atakwenda kulipa kisasi. Hata asipolipa kisasi, furaha yenu waovu ni ya kitambo tu, ni ya muda kitambo tu, ni ya muda mchache. Mnacheka, mnaenda baa, mnafurahia kwa yale mnayoyatenda, lakini ni kwa kitambo, ni kwa muda mchache. Wacha tusome maandiko. Kila kitu kilichomo kwenye Biblia hii, kilichowahi kufanyika ndicho hicho kinachofanyika. Hakuna jipya chini ya jua. Tusome kwenye kitabu cha Ayubu. Twende pamoja kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ya 20. Tuyasome maandiko. Tuyasome maandiko sura ya 20. Tutaanza na ule mstari, ndiyo, Ayubu sura ya 20 na ule mstari wa 4 inasema, Je, hamjui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi, ya kuwa shangwe ya waovu ni ya kwa muda kidogo? Tarudia mstari huu wa 5, nasema ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu. Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, na kichwa chake kufikiria mawinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomwona watasema, yuko wapi? Ataangamia kama mavi, mavi. Yesu, ngoja nisome tena. Hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomwona watasema, yuko wapi? Watasema, yuko wapi aliyemuua mtoto wa Mbarikiwa Mwakipesile, aliyeratibu mipango na harakati za kumuua mtoto wa Mbarikiwa Mwakipesile, yuko wapi? Ataangamia yeye.